Kimbembe kipo kati ya Yanga na MC Alger.
MC Alger akapoteza kwa Yanga, lakini akaenda kushinda kwa TP Mazembe.
Lakini tuangazie pia performance ya wachezaji moja moja kwa ndani ya klabu ya Yanga.
Kwangu mimi nazungumza na mwangalia Clement Mzize ambaye anaweza kufanya kitu mbele ya watu ambao pengine watu wanaoangalia kwa macho makubwa.
Wawakilishi pia katika ngazi ya shirikisho barani Afrika ambao ni Simba, ambao ni wawakilishi kwa Tanzania, wao walishuka dimbani jana kukichapa dhidi ya CS Sfaxien.
Lakini Simba ana uhakika wa kitu kimoja, anacheza Benjamin Mkapa dhidi ya Constantine. Akifikisha tu alama 12 basi amekwenda robo finali.
Uingereza katika EPL.
Kama hawa Manchester wangekuwa wanacheza hivi katika michezo yote, basi wasingekuwa katika nafasi ya 13.
Naam, ni siku nyingine tena ya Januari 6 mwaka 2025. Karibu sana katika Sports Recap, ikiwa ni recap ya kwanza kwa mwaka huu 2025. Karibu sana tuangazie yale matukio yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuna mengi ya kukujuza. Tukumbuke tu kwamba ndo kwanza tunaanza mwaka, of course ulikuwa na mambo mengi mwaka uliopita 2024, lakini tunashukuru Mungu tumevuka mwaka mpya ambao ni 2025. Bana Kiepo, mwaka tumeanza of course na mwaka 2024 ulikuwa na matukio mengi, lakini Mungu katusaidia tumevuka mwaka mpya 2025. Pengine kwako wewe mwaka 2025 umeanzaje, labda na 2024 kwa ufupi kidogo ulikuwaje?
Yeah, of course ulikuwa ni mwaka wenye heka heka nyingi sana 2024, na siku zote ilikuwa ni katika kuhakikisha tunapambana, kuhakikisha tunaendelea kusurvive, eh. Tunasema survive for fittest.
Sahi.
Kwa tunapambana kuhakikisha tunaendelea kusalia katika ulimwengu na Mungu pia anasaidia. Of course tumeuona pia mwaka 2025 na tumeanza kama ambavyo ipo story zile zile ya matukio ni yale yale ya kimichezo, lakini habari nyingine ni mpya, Na mwaka pia ni mpya.
Ni mpya sana.
Tunategemea mavitu vingi sana, na maana unakuta mwaka mpya umegundua kwamba ligi ya NBC pia itasimama kuanzia Januari mpaka Machi. Kwa na mambo pia Mapya kabisa.
Ni mapya.
Kwa nadhani mwaka ambao tumerejea vizuri, bila shaka pia hata mtazamaji wetu pia atarajia mambo mapya pia kutoka kwetu, namna ambavyo tumeweza kujiandaa.
FGA TV.
Yes.
Sawa, basi tuanze uchambuzi wa taarifa zetu za kimichezo kutokea hapa nyumbani na kubwa zaidi tukiangazia michezo ambayo imechezwa weekend hii ikiwahusisha wawakilishi katika ngazi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia katika ngazi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwa siku ya juzi wananchi walitupa karata yao pale Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa kukichapa dhidi ya TP Mazembe, lakini pia Simba nao wao walishuka siku ya jana kukichapa dhidi ya CS Sfaxien katika dimba la ugenini huko nchini Tunisia. Karibu sana. Kwa siku ya juzi ya Januari 4 michezo kadha kadha ilichezwa, lakini tukiangazia zaidi mchezo ambao uliwakutanisha wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Da Young Africans, ambao walishuka dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium kukichapa dhidi ya TP Mazembe, na mpaka dakika 90 zinatamatika, Yanga anaibuka na ushindi wa bao 3-1. Ni kama sasa wananchi washaanza kumuelewa Said Lamovic mfumo wake.
Yeah, of course, kwanza ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa mwaka 2025 kushuhudia mechi ya klabu bingwa barani Afrika, hasa hasa kwa mwakilishi wetu kutoka hapa nchini. Mazembe wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya Yanga, walikuwa hawajacheza mchezo wote wa kiushindani, ila zaidi zaidi kufanya mazoezi.
Sahihi.
Kwa actually ulikuwa unaenda kucheza na timu ambayo Yanga walikuwa na experience nyuma wakiwa wanamaliza ligi na vitu vingine kama hivyo, lakini pia walikuwa wamejiandaa na attention pia mchezo ilikuwa kubwa, kwa sababu ukizingatia Yanga ni kama ile morali ya kushinda imerudi. Toka wameanza kushinda mechi zao za ligi wamekuwa wakishinda kwa magoli mengi, Morali imerudi.
Mengi, sahihi.
Hata baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamekosekana kama ambavyo ilivyokuwa kwa Kibwana Shomari, kwa sasa amerejea. Umeona alitoa performance kubwa sana. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao pia ulikuwa na kila kitu ambacho Yanga walistahili kushinda, ukiondoa tukio la penati ambalo TP Mazembe walinufaika nalo na kuweza kupata penati. Haukuona TP Mazembe wote ambao walikuwa wamefanya jitihada zozote za kuweza kuwazuia Yanga. Nadhani Yanga walikuwa na wakati bora sana katika mchezo huo.
Sawa, tusalie hapo hapo tukiangazia kwenye msimamo wao mpaka sasa hivi Al Hilal yeye kashafuzu tayari akiwa na pointi 10, lakini pia kimbembe kipo kati ya Yanga na MC Alger. Kwa Mazembe sidhani kama ni timu ambayo unaweza ukaipa maanani sana katika kufuzu. Tuangazie hapa kati ya Yanga na MC Alger. Na tumeona kwa matokeo ya jana mara baada ya MC Alger dhidi ya Al Hilal kupata Kutoka kwa sare ya 1-1. Tuiangazie nini mustakabali mzima wa Yanga katika kundi lake.
Yeah, miongoni mwa makundi ambayo ni very tough toka mwanzoni, mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa naamini hivyo. Kundi lao ni kundi ambalo tough sana kwa sababu kumekuwa na ushindani wa hali ya juu sana, sio kwa yeyote, kila mtu anafahamu kwamba anaweza kufanya kitu. Baada ya michezo mitatu ya kwanza kulikuwa na ugumu kwamba kuamini Yanga anaweza akatengeneza kitu na kufuzu hatua inayofuata, lakini kwa sasa hivi dalili iko nzuri. Young Africans wanaweza kufanya kitu na kuweza kupata matokeo kwenye michezo yao ya mwisho. Wana michezo miwili ambayo imesalia mkononi ambao watacheza dhidi ya Al Hilal kule Mauritania, lakini watacheza pia dhidi ya MC Alger hapa Benjamin Mkapa.
nyumbani,
Kwa hiyo kwa MC Alger wakifanikiwa kupata alama zote tatu katika mchezo huo afu wakaambulia sare mbele ya Al Hilal, watakuwa na mazingira mazuri hadi hapo watakuwa na alama takriban 8 hivi kwenye msimamo. Lakini maswali yako mengi, what if MC Alger akapoteza kwa Yanga lakini akaenda kushinda kwa TP Mazembe? What if ikawa hali kama hiyo, kwa sababu mchezo wa mwisho wa TP Mazembe na MC Alger, MC Alger atakuwa nyumbani. Kwa lazima watakuwa na nini? Watakuwa na alama saa zinazofanana. Yaani hesabu ziko hivi, Yanga akipata sare mbele ya Al Hilal, akimfunga MC Alger atakuwa na alama 8 kwenye msimamo, ambao kwa sasa ana alama 4. Kwa hapo atakuwa amekusanya alama 4 zingine zinakuwa 8. MC Alger yeye akienda akifungwa hapa nyumbani na Yanga, akienda kwao akapata ushindi mbele ya TP Mazembe anakuwa na alama 8 pia, kwa sababu tayari mpaka sasa ana alama 5 kwenye msimamo akiwa nafasi ya pili. Kwa ili sasa Yanga awe na uhakika wa kile wa hesabu zake ambazo anazifanya, anatakiwa kumfunga MC Alger hapa magoli zaidi ya mawili ili iwe rahisi pale ambapo atakuja kurejea kuangalia head to head pale ambapo walikutana. Lakini ili sasa akitaka kuhakikisha kama anaweza kwenda kufuzu bila kumwangalia nani amefanya nini, anapaswa kupata matokeo mbele ya Al Hilal pale Mauritania. Kwa anatakiwa kufanya hivyo apate matokeo pale. Lakini hofu yangu iko moja. Nilikuwa natarajia pengine mchezo wa Yanga wa MC Alger na Al Hilal, pengine Al Hilal angepata matokeo, ndio ingekuwa rahisi sana
kwa Yanga. Sahihi. Lakini tuangazie pia performance ya wachezaji moja moja kwa ndani ya klabu ya Yanga. Tumeona kama morali ishaanza kurudi tofauti na ile mwanzo.
Yes, kama mwanzoni hapa nilivyokuambia, mentality imebadilika sasa kwa Yanga. Unajua kwenye mpira wa miguu kuna nyakati ngumu na kuna nyakati zile ambazo ni rahisi, ambazo wote mnaweza kuzifurahia. Na hakuna timu ambayo haipitii hizo nyakati duniani. Tumeona hapa katikati majento kubwa duniani wamepitia hiyo hali. Tunaona Manchester City wana struggle, tuliona Real Madrid wana struggle. Lakini pia tuliona Bayern msimu jana hadi wamekosa kombe la Bundesliga, wali struggle pia. Kwa ni kitu ambacho huwa kinatokea kwenye football. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wameweza kurejesha hali ile ya ushindani. Again kwangu mimi nazungumza na mwangalia Clement Mzize ambaye anaweza kufanya kitu mbele ya watu ambao pengine watu wanaoangalia kwa macho makubwa. Unajua leo kwa haraka haraka ukikutana na shabiki wa Yanga atakutajia majina ya wachezaji wageni tu, atakwambia Pacome, Aziz Ki. Lakini kati ya watu ambao pengine mashabiki wa Yanga wanafikiria sana, kuna kijana Mtanzania ambaye amejitokeza, anaendelea kudhihirisha kwamba yeye ana ubora kiasi gani. Unafikiri kwa nini mashabiki wa Yanga wahangaiki kusema Kennedy Musonda yuko wapi? Kwa sababu wana uhakika na Clement Mzize anaweza kuofa kile ambacho anaweza kukifanya. Kwa kwangu mimi niseme kwa Yanga wamerejesha ile mentality ya kushinda. Na kama wakiendelea hivi wanaweza. Mimi naamini nafasi yao ya kufuzu robo finali wanayo, endapo tu hizi hesabu zao zitaenda vizuri. Wakati sisi tumempiga hesabu apate matokeo hapa mbele ya MC Alger, what if MC Alger nao pia wanasema wanapiga hesabu za kupata hapa matokeo. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho Yanga hadi sasa wametengeneza ile rhythm ya kuhakikisha wanaweza kushinda. Mwalimu Said Ramovic ameweza kurudisha imani kwa mashabiki wa Yanga. Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi tunaona sasa wanapata nafasi. Yes, yeah.
Sawa.
Tukiachana taarifa hiyo, pia siku ya jana michezo mingine ilichezwa na ambapo wawakilishi pia katika ngazi ya shirikisho barani Afrika ambao ni Simba, ambao ni wawakilishi kwa Tanzania, wao walishuka dimbani jana kukichapa dhidi ya CS Sfaxien na mpaka dakika 90 zinatamatika goli moja linawapa alama 3 ambazo zinafikisha idadi ya alama 9 mpaka sasa hivi kwenye kundi lao Simba. Tuiangazie performance ya Simba lakini pia na mustakabali mzima katika kundi lake.
Kwanza kabisa nianze kumsifu mwalimu Fadlu Davids. Mimi najaribu kutengeneza akili kwamba nini kinachomata kwenye football ni matokeo.
Sahihi.
Yaani hata wewe huo unacheza mpira mzuri kiasi gani, unapaka rangi, lakini kinachomata mwisho wa siku ni matokeo. Kwa hiyo Fadlu ananikumbusha namna ambavyo hata kocha Jose Mourinho wakati anaiongoza Chelsea kutoa taji la EPL, alikuwa ni mtu ambaye akikufunga narudi anapaki basi, tutamaliza full time, analinda alicho nacho.
Analinda alicho nacho.
Kwa ndicho ambacho anakifanya Fadlu Davids. Ameweza kumaintain ile hali ambayo nitakwenda nitacheza, malengo yangu ni kupata matokeo. Again, nazungumza namna ambavyo mchezo wa jana jinsi ulivyokuwa. Alitengeneza taswira ambayo pengine Sfaxien wao waliona kwamba labda kungekuwa kuna nafuu katika mchezo wao wa marudiano, kwa sababu mchezo wa kwanza wa hapa nyumbani walikuwa wameweza kuamudu Simba. Na ile mechi kila mtu alikuwa analaumu kwa sababu ulikuwa uoni ile wachezaji wa Simba kama walikuwa wameshtuka mapema.
Sahihi.
Wamekuja kupambana dakika za mwisho sana.
Za mwisho, sahihi.
Lakini nimeona mchezo wa jana wachezaji ambao hawakuanza kama kina Yusuf Kagoma ndo ambao walianza katika mchezo wa jana.
Mchezo wa jana.
Walienda wakamuofa mwalimu kitu kizuri sana. Kwa wakaenda wakapambana, mwisho wa siku wakapata goli moja na wakarejea wakaongeza alama zao 9 katika nafasi ya pili. Wakati huo Constantine naye na alama 9 akiwa anaongoza kundi. Sasa kilichobakia Simba naye pia na michezo miwili ambayo imebakia.
Miwili.
Mchezo wa kwanza, mchezo mmoja ni dhidi ya Bravo pale Angola, afu mchezo wa pili atakuwa nyumbani na Constantine.
Sahihi.
Mchezo wa kwanza na Constantine alifungwa 2-1
Akiwa ugenini.
akiwa ugenini. Constantine ana faida pia na mchezo mmoja na Sfaxien akiwa nyumbani. Sijui umeelewa, kwa sababu Sfaxien amepoteza michezo miwili ya nyumbani, kafungwa na Simba, kafungwa na Constantine.
Sahihi.
Sasa nini ambacho kinatengenezwa? Bravo ana faida hii moja, anacheza na Simba nyumbani.
Moja.
Umeelewa? Iko kwake hii ni kitu kikubwa sana. Anacheza kama anacheza na Simba nyumbani, maanake atakuwa na uhakika kwamba akipata matokeo mbele ya Simba basi itakuwa ni rahisi kwake kuweza kuangalia, labda kuangalia ile kubetia nini ambacho kitatokea na pengine kutafuta sare katika mchezo wake mwingine ambao utakuwa umesalia. Lakini Simba ana uhakika wa kitu kimoja, anacheza Benjamin Mkapa dhidi ya Constantine. Akifikisha tu alama 12 basi amekwenda robo finali.
Tayari ni uhakika.
Kwa nadhani hesabu za mwalimu Fadlu Davids zimekaa katika uwiano mzuri na Simba wao hesabu zao zimeenda vizuri kabisa, na hatujawahi kukishuhudia hiki kitu before, kuwaona Simba wakiweza kucheza.
Vizuri.
Kitu kikubwa ambacho walikifanya ni kumaliza kundi na alama 13. Yes, walimaliza juu ya Al Ahly kwenye klabu bingwa barani Afrika. Lakini this time around anaweza pia kufanya hiko kitu pia. Anaweza kumaliza juu ya Constantine. Na kwa sasa hivi kinachopambaniwa hata iwe klabu bingwa au shirikisho, hawa watu wanaongoza makundi wanang'ang'ania, wanapambania kuongoza kundi ili at least uwe na nafuu na mtu ambaye utakwenda kupanga naye kwenye hatua robo finali.
Kundi. Kundi.
Kwa nadhani Simba nao wameset kitu, wameweza kutuonyesha kwamba wanaweza kufanya kitu na tuna matarajio makubwa namna ambavyo wao wamefanya, wanaweza kwenda.
Sawa.
Kwa mfano, Simba amecheza ugenini katika hii michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika katika michezo mingapi?
Miwili.
Miwili ambayo amecheza ugenini, ambao umebakia mchezo mmoja wa Angola. Katika michezo miwili ya ugenini ameweza kuruhusu magoli mawili ambaye alifungwa na Constantine.
Mawili.
Kitu ambacho kwa zamani ilikuwa nadra kukiona.
Sahihi.
Yes, nadra, ilikuwa ngumu sana kumuona Simba akiweza, ni kwa miaka mingi ya nyuma tunazungumza, lakini kwa miaka inavyokwenda mentality ile ya kwenda ugenini kuto kuruhusu magoli ndio inabadilika, na hicho ndicho ambacho Simba kilikuwa kinamkwamisha mara zote kupita ile hatua ya robo finali.
Inabadilika.
Kama unakumbuka, alipoteza robo finali na Kaizer Chiefs, hali ilikuwa hivi hivi, alipoteza robo finali mbele ya Al Ahly, mbele ya Orlando.
Hali hali.
Kwa hali ilikuwa ni hivi hivi kwamba ukienda ugenini kunakuwa na ugumu wa kufanyaje, kutoko Kuruhusu goli.
Yes,
Kwa nadhani wanapambana na mwisho wa siku wanajaribu kutengeneza ile timu yao kwamba hata tukienda ugenini tuzoee. Kwa hiyo bado pia wana wakati mzuri, wanaweza wakafanya kitu pia, hata wakaenda kwa Bravo wakamlazimisha wakashinda au wakapata sare. Yes, kwa nadhani Simba nao pia wapo katika nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba wanakwenda katika hatua ya robo finali. Yeah.
Sawa, hapo hapo, lakini tumeona pia kwa siku ya jana hiyo CS Constantine ya Bravo jana ni kama alijaa kwenye mfumo wa Constantine, akachezea 4-0. Na tukiangazia pia mchezo ambao ujao anatarajia kucheza na Simba. Labda tuangazie hapa kwenye kati ya Bravo na Simba. Kama kunaonekana kuna yani watu washajiwekea kwamba Simba anaweza akampiga Bravo akienda kule. Pengine hiyo mentality inaweza ikawa na ukweli wote.
Mimi kama nitakuwa niko sawa, michezo ambayo Simba amecheza nyumbani amekuwa na uhakika sana kupata matokeo.
Sahihi.
Hasa ya kombe la shirikisho. Michezo ambayo amecheza hapa nyumbani, na tuseme kila mtu hajafurahishwa na performance ya Simba akiwa hapa nyumbani. Huo ndo ukweli. Lakini na uhakika kila mtu amefurahishwa na performance ya Simba akiwa Away.
ugenini.
Yaani huo ndo ukweli. Amecheza na Bravo hapa, papatu papatu hadi anapata goli moja. Amecheza na Faction hapa, papatu papatu anaondoka na ushindi wa bao 2-1.
2-1.
Sijui umenielewa? Kila mtu anatoka uwanjani anasema, Simba wanacheza nini hapa Benjamin Mkapa, kati ni uwanja ambao wao unakuwa ni uwanja ambao ni mkali kwao, mpinzani akija anaweza kupitia na kupitia mateso makubwa. Lakini iko kitu watu lazima wamekuwa wamedota, lakini akiwa ugenini ameonyesha hali fulani. Kwa hata Bravo hao wanatakiwa kuingia na tahadhari pia. Wanapaswa kuwa na tahadhari kwa sababu Simba amekuwa bora sana katika viwanja vya nyumbani. Hata mchezo ambao alipoteza 2-1 kwa Constantine, still watu amepoteza mchezo, lakini still watu wakaona kwamba kuna kitu alikifanya katika uwanja wa ugenini. Kwa hiyo nadhani hata Bravo pia nao wanapaswa kuwa makini kama kweli wanataka kwenda kumchallenge Simba, wanapaswa kuwa makini. Ni afadhali hata Constantine ambaye anakuja kucheza na Simba Benjamin Mkapa, kwa sababu kwa namna ambavyo alicheza hapa michezo miwili amekuwa hana kiwango bora. Kwa hiyo kuliko yeye ambaye anakwenda kucheza na Simba nyumbani.
akiwa
Kwa nadhani wanapaswa kujiangalia sana. Simba amekuwa na mentality nzuri sana kucheza ugenini. Yeah.
Sawa. Tukiachana na taarifa hiyo sasa turuke mpaka nchini Uingereza katika EPL. Tukiangazia michezo ambayo imechezwa kwa siku ya jana, lakini michezo miwili ilichezwa. Mchezo mkubwa zaidi ukiwakutanisha Manchester United ambao walikichapa dhidi ya Liverpool mpaka dakika 90 zinatamatika 2-2. Manchester United ni kama wamekuwa wakionyesha ukomavu sana wakikutana na vigogo tofauti na timu za chini. Tuangazie mchezo wa jana kiapo.
Yeah, of course. Manchester kuwasumbua vigogo licha ya kwamba tusimzungumze kama bado mdogo sana. Naye pia ni kigogo. Kwa actually ni mkubwa, lazima anajua jinsi ya kucheza na mkubwa mwenzake. Kwa wanasema hivi, mkubwa hata kama akiwa taira, yani hata kama ukimuona hana akili, lakini kwa namna ambavyo anaweza kukaa
na mtu busara zake na umri wake
mwenzake, kuna namna ambavyo anaweza akazungumza. Kwa hata enzi za kocha Erik ten Hag atapoteza kwa watu wa ajabu, lakini akija na Mahama Giant hataweza kupambana, kwa sababu hata hao Manchester City kwenye ubora wao wamepata shida sana mbele ya Manchester. Yes. Lakini umeona Liverpool wenyewe kwenye ubora wao wamepata shida pia sana mbele ya Manchester. Kwa hiyo nadhani ni namna ambavyo walijijengea ile hali jinsi ambavyo ilikuwa. Nilipenda mchezo wa jana. Kuna wachezaji ambao walikuwa katika kiwango bora sana pamoja na nani Ugarte. Of course alikuwa na mchezo bora sana katika siku ya jana. Lakini ukiangalia kwa timu nzima namna ambavyo walicheza Manchester United pale Anfield, inakupa taswira kwamba kama hawa Manchester wangekuwa wanacheza hivi katika michezo yote, basi wasingekuwa katika nafasi ya 13.
Sahihi.
Yes. Kwa hiyo kuna kitu kinakosekana, na hii ndio ambayo inaniaminisha kwamba Manchester United tatizo sio makocha. Yaani kuna tatizo la tofauti kabisa na makocha. Kwa sababu huwezi kuniambia mimi unacheza katika performance ile dhidi ya Liverpool, lakini ukienda kucheza na Ipswich Town hauonyeshi ubora ule. Kwa lazima hapo kutakuwa kuna tatizo. Msimu jana
ni kama hawajapandikizwa spirit za upambanaji.
Msimu jana kama sijakosea, mzunguko wa kwanza kama sio msimu juzi, Manchester alimfunga Chelsea 3-1 kwenye EPL. Ule mchezo kilichomsaidia Manchester, alikimbia sana kuliko Arsenal.
Alikimbia sana uwanjani kuliko Arsenal, alijituma sana kuliko Arsenal, akaenda kupata matokeo. Lakini mechi zingine huoni hiyo spirit ya kupambana, huiona wachezaji wakiwa wanapambana. Kwa nadhani kwa Manchester wao wanaweza wakarejea wakafanya kitu ambacho kiko bora, wanaweza kupambana na mwisho wa siku, na tumeona kabisa matamanio ya kocha Ruben Amorim kujaribu kutengeneza upya kikosi chake. Naona wanatamani kuwa nini ambacho anaweza kufanya ni kukata baadhi ya wachezaji hao ambao wanajiona ni mafadha kwenye timu, waondolewe, watengeneze timu mpya, waende wakapambane.
Waondoa.
Bila shaka still wanaweza kufanya kitu. Uzuri kwamba Manchester wana generation nzuri sana kwa sasa, kama future itatengenezwa ni kuwabadilisha tu mentality. Kuna watoto kama kina Garnacho hawa, kina Kobbie Mainoo, kina Amad Diallo.
Diallo.
Umeona Diallo karibia kila mechi toka amekuja Ruben Amorim akiaminiwa anafanya kitu, anaongeza kitu ambacho kinaweza kuwa. Kuna jana yeye ndo ambaye amekuwa ameenda amerescue kwamba Anfield tunaondoka na alama moja, dakika 80 anakwenda anafunga goli.
Anaweka kanasawazisha.
Kwa unaona ni kitu ambacho kwa Manchester United wakifanya tu, wakiboresha baadhi ya maeneo, basi hata ile rhythm nzima ya timu inaweza kubadilika na tunaweza kuwa na Manchester nzuri katika msimu unaokuja. Na hapo mashabiki wakubali kuumia, hata baadhi ya mastaa wao pia wanaweza wakakubali kuvumilia wakaachwa. Maana kwa mfano leo hii tunavyozungumza issue ya Marcus Rashford hapati nafasi ya kucheza Manchester. Mashabiki wengi wanajiuliza, kwa nini Rashford asipate nafasi ya kucheza wakati ndo star boy wetu?
Sahihi.
Lakini kocha yeye anajua nini ambacho anakifanya, na hakuna uwezekano ambao unakuwa na, kama yaani sidhani kama kuna urahisi wote wa Rashford kusalia ndani ya Old Trafford. Kuna urahisi mkubwa wa yeye kuondoka kwa sababu kocha pia ameshaonyesha hana interest naye.
Hana nia naye.
Nadhani ni wakati ambao wanapaswa tu kuvumilia. Hakuna kitu kile ambacho kitabadilika kwa haraka haraka.
Kitamweka.
Wavumilie matajiri ambao wapo saizi, wanaweza kutengeneza kitu, mwisho siku wakaja na solution nzuri. Yeah.
Sawa, lakini pia mchezo mwingine ulichezwa kati ya Fulham dhidi ya Ipswich Town na mpaka dakika 90 zinatamatika sare ya mabao 2-2. Ipswich ni kama wana kitu fulani wanataka kuwaonyesha watu eh?
Ya Ipswich Town licha kupanda ligi msimu uliopita, wachezaji ni wachezaji wa madaraja ya kati. Ila utofauti ni kwamba wao wachezaji wao wanacheza wakifahamu kwamba ile ni platform pekee ambayo inaweza ikawapeleka zaidi.
Ikawatoa wao.
Na ndio uzuri wa baadhi ya timu wenzetu barani Ulaya. Umeona kama timu Nottingham Forest kwa sasa inavyocheza? Yes. Inacheza kwa sababu inafahamu hii ni platform yetu sisi kuweza kufika sehemu fulani.
Kutoka hapa tulipo.
Unaona Brentford wanavyocheza, umeona Brighton wanavyocheza. Kwa wale wachezaji wale madaraja wanafahamu kwamba we need to work hard ili kuhakikisha kwamba tunaweza kutoka eneo hili kwenda eneo lingine.
Kwenda lingine
Kwa hiyo pia inakuwaga faida kwa timu
ndogo.
kwa timu hizo ndogo kuweza kusalia kwenye ushindani. Utofauti na ligi yetu huku. Yaani huku kwenye ligi yetu kwa madaraja yote, hata huko Championship, hata Premier League, kuna wachezaji waoni wakijituma. Wao wanakuwa ni wachezaji wa mechi wakicheza na Simba na Yanga ndo wanakwenda wanakaza wanakamia.
Moja.
Lakini wakienda kucheza na wachezaji na timu za level zao, uone wakiperform at the same level.
Cheza kawaida.
Kwa nadhani ni namna ambavyo wenzetu wamejitengenezea kwenye timu zao kwamba inabidi tupambane tucheze katika ubora ambao uko mkubwa. Yeah.
Wanacheza katika ubora kwa wachezaji wa madaraja ya kati. Na kufikia kwa taarifa hiyo basi na kwa uchambuzi huo tunafikia tamati kupitia Sports Recap ya FGA TV. Nipende kukushukuru wewe mtazamaji wetu ambaye bado unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia wewe ambaye bado umeendelea kutuamini sisi FGA TV kukupa zile habari zote za kimichezo kupitia FGA TV. Mimi nipende kukushukuru sana. Mimi naitwa Victor Godfrey Lusega, nilikuwa na ndugu yangu Kiepo Benedicto kuhakikisha kwamba unapata uchambuzi wote, na ni matumaini yangu umepata kitu kikubwa sana kupitia siku ya leo ya Januari 6. Endelea kuifuatilia FGA TV.